Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, ikiwa ni Jumatano hii hapa njema mpenzi mtazamaji, tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka wa 2020 2020. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, kama kawaida, asubuhi na mapema mimi nakuwa nakusogezea magazeti hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mvua siku ya jana ilitikisa nchini Tanzania, huko kwetu nyumbani, basi mambo yakawa ni vaga vuruga, hasa katika miundombinu ya jiji la Dar es Salaam. Mvua ikinyesha, basi mambo yanakuwaga kwisha kabisa habari yake. Basi mwanaspoti, tuanze nalo katika michezo zaidi. Wenyewe wanatuambia kwamba Simba Yanga wapewa Stars, Sancho bebeni hawa watu faster. Wanasema sasa huyu jamaa atawakera sana, anakwambia ni usajili wa kaze, asimulia alivyompa kadi Jonas Mkude. Pia anakwambia leo Jumatano Namungo pamoja na Kagera Sugar saa 10 jioni uwanja wana Majaliwa. Pia anakwambia viungo Simba wamaliza ishu. Katika ukurasa nyuma anakwambia Romeo awatia huzuni wenzake Wenger, Mesuti anakwambia acheze tu. Sawa sawa. Basi tuingie katika magazeti Hard News na tukutane na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba matatani tuhuma za kumpiga mpenzi wake risasi, wivu wa mapenzi. Pia anakwambia Tundu Lissu ahidi kupandisha mishahara watumishi wa umma. Anakwambia balaa, mvua yaibua hofu Dar es Salaam, nyumba magari vya zama, barabara za geuka majaruba. TMA yasisitiza bado ipo. Wanasema kumradhi JPM, Tanzania ina maudhui wa rasilimali. Pia nakwambia JPM apokea gawio la bilioni 100 mapato ya dhahabu. Ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanasema Morrison bado pasua kichwa TFF, anakwambia Ntibazonkiza wa Yanga ashtua rekodi ya mabao, anakwambia kacheza pia UEFA Cup, CAF, kivaa Ajax na Feyenoord ligi kuu Uholanzi. Lakini Mtanzania wanakwambia wanafunzi kama 600 wasomea kwenye darasa moja. Kamavinga atunza jasho la Ronaldo. Magufuli ataka soko la madini Afrika nchini. Anakwambia TANAPA yaeleza chanzo cha moto mlima Kilimanjaro. Vijana wamlazimisha rais kubadili msimamo. Mvua yaizamisha Dar es Salaam. Ukurasa nyuma sema Nandy ageuka muziki wa singeli. Kamati ya maadili ya wakataa wana wawakilishi wa Morrison Simba Yanga kuongoza kamati ya ushindi Stars. Anakwambia hapa ligi kuu bara moto kuendelea kuwaka leo hii hapa. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Balozi Mpungule akabidhiwa mamilioni ya gazeti. Pia anakwambia badaa ya simama ni kutokana na mvua iliyosababisha mafuriko, barabara za fungwa, wananchi waacha magari kutokana na foleni. TMA ya tabiri tena kwamba mvua bado ipo. Kampuni ya Twiga yatoa gawio la bilioni 100. Pia anakwambia hapa helikopta kutathmini moto Kilimanjaro. Anakwambia hapa wanasiasa walaani wagombea wa upinzani kushambuliwa. Ukurasa wa 4 tena unaweza kuikuta habari hii hapo. Ntibo huyu hapo Ntibazonkiza meno nje hapo Yanga. Alafu anakwambia Kurasini hati yaweka rekodi miaka 11 RBA. Gazeti la Majira wanakwambia mvua yatikisa jiji la Dar es Salaam, Lipumba kuimarisha kilimo cha alizeti. Wanawake anakwambia wahamasishwa kuwania nafasi ya uongozi wa ushirika. Chanzo moto mlima Kilimanjaro kitendawili. Serikali yalipwa gawio la bilioni 100 na Twiga ni matokeo ya mkataba wa ubia na kampuni ya Barrick. Magufuli asema mwanzoni hakueleweka, lakini sasa wanaona matokeo yake. Magufuli awapa soko, anakwambia wafanyabiashara Mahakama ya ndizi. IGP Sirro atoa onyo kuelekea uchaguzi. Ukurasa nyuma anasema shauri la Morrison la kwama kamati ya maadili, anakwambia Mwakalebela atoa sababu. Ntibazokiza tutaifikisha mbali Yanga. Gazeti la Uhuru anatuambia Magufuli apiga simu kuomba kura Pemba. Mama Samia atangaza mkakati usambazaji wa maji. Magufuli anakubalika, atembelea msikiti Dar es Salaam, alizishwa kasi ya ujenzi. Maono ya JPM madini yaleta bilioni 100. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Saidi Ntibazonkiza afunguka Yanga, anakuambia Karia ateua kamati ya ushindani Taifa Stars. Hapa anakuambia Dulla Makabila amnadi JPM. La Jiji wanasema Magufuli amwaga neema da, atoa agizo, awataka wananchi da waichague CCM iwakumbuke, iwahudumie. Kumradhi. Magufuli aweka historia gawio la bilioni 100 Barrick ni matokeo ya mabadiliko sheria ya madini, atoa neno zito. Stamico watoa bilioni 1.1. Ujenzi wa msikiti da wakamilika, Magufuli au kagua. Anakwambia urais wa Magufuli ni ndoto ya Mwalimu Nyerere. Ukurasa nyuma hapa anakwambia mambo 10 winga mpya Yanga Sport Club. KMC anakwambia Costa kazi moja leo huko VPL. Jamvi la Habari wanakwambia historia juu ya history, kama unavyoona hapo JPM akipokea tuzo na akipokea hundi ya bilioni 100 kutoka katika mgodi huo wa Barrick. Anakwambia haya ni mahaba mazito kabisa kutoka kwa JPM pale Barafu alipokuwa amekwenda kufanya kampeni siku ya jana hiyo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwana Jamvi la Habari wanasema mechi ligi kuu bara KMC kujiuliza kwa Costa Union leo. Haya, kocha wa Yanga kuanza kazi mara moja. Rais wa TFF aunda kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Sakata la Morrison ngoma bado nzito, Yanga yapiga hodi. Pia nakwambia hapa Hispania na Ureno zajipigia upatu kuandaa kombe la dunia 2030. Mpenzi mtazamaji, basi haya hapa ndo magazeti pendwa ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, na muda si muda, basi usiache kukaa na Mkatavi TV na kuletea matangazo ya BBC uweze kujua nini kinachoendelea ulimwenguni huko. Mpenzi mtazamaji, Nigeria wananchi je, bado wanaandamana vipi? Trump na kampeni yake kule nchini Marekani? Basi usiache kusikiliza hapa Amka na BBC.